عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na rehma zake, kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika siku hii tukufu, katika siku hii adhim, tunamwomba ya Rabbi akatukutanishe pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdausil A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi atutatulie shida zetu na wazee wetu waliotangulia mbele za haki, awajalie makaburi yao huko walipo ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, mukhtasari wa khutba yetu ya leo inazungumza juu ya swala zima ambalo kwamba linaambatana na maisha yetu. Kuna watu walio wengi wana ufahamu Uislamu kwamba ukiwa una shida zako zinazohusiana na mambo ya dini, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo ya swala, mambo ya zaka, basi majibu yake utayapata mambo hayo ndani ya Uislamu. Lakini kwa upande mwingine wanasema watu hao hao kwamba ukitaka kujua mambo ya mikataba, jinsi ya kukopeshana, kuingia kwenye mambo ya tenda, hayo majibu yake utayapata katika nje ya Uislamu. Kwamba wao wanaona kwamba Uislamu sio dini ambayo kwamba inayoweza kujibu maswali ya watu wote, ni kwamba Uislamu unajibu mambo ya kidini na mambo mengine kwa mitazamo yao wanaona haya hayamo ndani ya Uislamu, wakisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika hii Qur'ani, jambo lolote unaloliona. Uislamu umemfundisha binadamu kuingia mikataba, umemfundisha jinsi ya kukopa, umemfundisha jinsi ya kufanya kazi. Sasa maudhui yetu ya leo inazungumza sehemu hii ambayo kwamba inahusiana na mambo ya al-amal, umuhimu wa kazi. Sisi tunaona tu leo kwamba wale ambao kwamba hawapendi kazi wanahusishwa na Uislamu, ilhali kwamba Uislamu umehamasisha na umeraghibisha na umependezesha watu kufanya kazi na kujituma katika maisha yao. Watukufu wa Uislamu, kwa kuwa binadamu katika haya maisha shida hazimuondokei na shida zinakuwa kila siku zinatajaddad, mambo ya misiba, mambo ya harusi, mambo ya maisha, haya yote yanahitajia matumizi, yanahitajia kwamba uwe na kitu ambacho kwamba kitakuingizia kitu, kisha kile unachokipata ndio uweze kutatua shida zako. Sasa ili upate hicho kitu, Uislamu ukaweka kufanya kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba binadamu katika haya maisha ni mja mwenye kupenda kuwa na vitu vizuri, kuwa na mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, kampendezesha maumbile yake Kuwa ni mtu mwenye kupenda kumiliki, kuwa na uwezo na kuwa na nafasi. Uislamu kwa kuwa ili jambo la kimaumbile ukamwekea njia ya kupata hivyo ambavyo kwamba kapendezeshwa katika moyo wake. Miongoni mwa hizo njia ya kuvipata hivyo vitu vya pesa au mali, miongoni mwa njia mojawapo ni njia ya kufanya kazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha tu binadamu hivi hivi afanye kazi, bal akamwekea zile njia ambazo kwamba za kuweza kuifanya kazi ile, akaijalia hii ardhi ni dhalili kwake yeye kufanya anachotaka. Anasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, yeye ndio ambaye kwamba ameidhalilisha hii ardhi kwenu nyie, basi itembeeni katika pande zote za hii ardhi kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka. Hiyo ni upande mmoja wa ardhi. Mwenyezi Mungu akamwekea huyu binadamu albahar, bahari, kwa kutafuta riziki zake, kufanya kazi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wa huwa alladhi sakhara albahra litaakulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara alfulka mawakhira fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Akamwekea bahari, kupitia bahari ile binadamu anapata chakula, kupitia bahari ile binadamu anapata mapambo, kupitia bahari ile binadamu anapitisha chombo chake kinatembea juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea tena binadamu mchana wa kuweza kutafuta maisha, waja'alna an-nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya kazi, wala sio dini kama inavyosawirishwa na baadhi ya watu kwamba ni dini ya uvivu walkasal, ikaifanya kwamba kazi wenyewe ni ibada. Bali katika tukio kama hili la Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta baada ya tukio hili kuonesha umuhimu wa kazi katika maisha yetu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ikiisha tu hii swala ya Ijumaa ambayo ni ibada adhima kabisa, basi watu wanatakiwa wachanguke waende kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inaonesha kwamba al-amal, kufanya kazi, ni sehemu yenye nafasi kubwa katika dini yetu ya Uislamu, kwa sababu ni al-ibada. Lakini ibada hii ni mansia, ni ibada iliyosahaulika. Watukufu wa Islam, tuangalieni kwenye Qur'anul Karim, kwa sababu sisi maisha yetu yote yamefungamanishwa na Qur'anul Karim na vigezo vyetu vyote viko ndani ya Qur'anul Karim na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalieni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni viumbe bora kabisa, ambao Mwenyezi Mungu anatuamrisha kwenye Qur'ani kwa wao sisi tuwafanye ni vigezo. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, wao ndio Mwenyezi Mungu aliwaongoza akawaweka katika njia iliyokuwa sahihi. Sisi kwetu sisi ni kuwafuata na kuwafanya ni vigezo vyema. Tuangalieni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walivyokuwa kazi wanaiangalia vipi. Kwenye Qur'anul Karim tunamkuta Nabii Nuh, kazi yake ilikuwa ni utengenezaji wa safina, majahazi. Wayasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yeye ilikuwa kazi yake ni najaran, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas ambayo anataja ndani yake kazi za mitume mbalimbali ikiwemo Nabii Nuh. Nabii Lut ilikuwa kazi yake ni fundi cherehani, khayat. Ukija Nabii Musa ilikuwa ameajiriwa na Nabii Shuaib. Kwenye Qur'anul Karim imekuja kisa kwa urefu kuelezewa jinsi ya mkataba uliopita baina ya Nabii Musa na Nabii Shuaib. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj, kwamba anataka kumuozesha mmoja wa mabanati wake kwa kufanya kwake kazi kwake yeye miaka 8, miaka 10. Fa id atmamta ashran famin indik, ukiwa utakamilisha 10 basi ni kwako mwenyewe, lakini mimi ni miaka 8 ndio ninataka. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa ni mwajiriwa chini ya Nabii Shuaib. Ukija kwa Nabii Yusuf ilikuwa ni waziri anafanya kazi. Ukija kwa Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asalna lahu aina alqitr. Ukija kwa Nabii Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amemlainishia vyuma, anavifanya vile anavyotaka. Ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu alhadid. Hao ndio mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi walizokuwa wakizifanya. Tuje kwa mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe. Sote sisi tunajua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alijishughulisha na biashara, lakini pamoja na hivyo na kubwa zaidi kuliko hilo, yeye mwenyewe imepokewa kutoka kwake akisema, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'al ghanam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma nabii yoyote isipokuwa huyo mtume ukimfuatilia katika historia yake alipita katika kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe hivyo hivyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ukifanya kazi hiyo? Akawaambia, wa ana kuntu ar'aha, nilikuwa nikichunga ala qararita li ahli Makka, nilikuwa nikichunga kwa pesa ndogo ndugu nikipewa na watu wa Makka nikiwachungia mbuzi wao. Sasa imekuja wapi leo hii kuzibagua kazi tukaziweka kazi hii ni duni, kazi hii ni kubwa, na hii hapa ni ya kawaida. Ukikutana na mtu ukimsalimia ukamwambia mimi kazi yangu ni kazi kadhaa, ukamtajia kwamba anafanya kazi hospitali, ni daktari mathalan, basi unawaona wale watu nyuso zao zinafunguka kutokamana na ule uzuri wa kazi waliotajiwa kwa mtazamo wao. Na ukimtajia mtu mwingine ukamwambia mimi kazi yangu ni kuokota, kukusanya, kufanya usafi, kuwakusanyia watu mataka katika majumba yao, mimi ni mtu wa usafi, basi unawaona sura zao zinakunjika kwa kuidhalilisha ile kazi. Ilhali sisi binadamu katika haya maisha hakuna isipokuwa kila mmoja Mwenyezi Mungu amemfanya ni mwenye kumuhitaji mwenzie. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya. Mwenyezi Mungu anasema amewainua baadhi ya watu na wengine akawaweka chini, akawainua juu ya wengine. Lengo kuu kila mmoja liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ay muawinan, kila mtu awe ni msaidizi wa mwenzie katika kazi zile. Hayo ndiyo mafundisho ya Uislamu na uangalio wa Uislamu katika suala zima la kazi. Hakuna kazi hii ambayo kwamba ni nzuri, kazi hii ni mbaya, kwa sharti kwamba halali iambatane na kazi yoyote ambayo kwamba unaifanya. Watukufu wa Islam, tuangalieni katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jinsi yeye mwenyewe alivyoiangalia kazi. Yeye tumeona amefanya kazi ya kuchunga mbuzi, lakini masahaba zake ilikuwa akiwaelekeza vipi kuhusiana na umuhimu wa kazi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwake yeye akisema, ma akala ahadun ta'aman qat khairan min an yaakula min amali yadihi wa inna nabiyya Allahi Daud kana yaakulu min amali yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajakula mmoja wenu chakula kikawa bora chakula kile kama mtu kula chakula ambacho kwamba amekipatia tabu kupitia mkono wake. Kisha akasema, akamtaja khalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi Nabii Daud kwamba yeye ilikuwa akila kupitia amali ya mkono wake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kutoka kwake katika kuonesha umuhimu wa kazi kwamba ilikuwa akikemea watu ambao kwamba hawataki kufanya kazi na wanakaa nje ya sehemu, katika sehemu mbalimbali kuomba watu. Imepokelewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja alikuwa katika mimbari yake, wa huwa ala al-mimbar, akasikikwa akisema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono uliokuwa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Kisha akafasiri mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono wa juu ni upi na mkono wa chini ni upi. Akasema al-yadul ulya, mkono wa juu, almunfiqa, ni ule wenye kutoa, na mkono wa chini asaila, ni ule ambao kwamba wenye kuomba. Bali akakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na akakemea wale watu ambao kwamba wanakaa hawataki kufanya kazi, wanaombaomba. Akasema, ma yazalu rajulu yasalu nnasa hatta yatiya yauma alqiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, mtu haachi kuombaomba, anaendelea na tabia ya kuombaomba, hataki kufanya kazi mpaka anakuja siku ya Kiyama, anakuwa katika uso wake hana hata upande wa nyama, kipande cha nyama hana, nyama zote zimeanguka. Hii yote inaonyesha kitu gani? Inaonyesha umuhimu wa kazi katika dini yetu ya Kiislamu. Bali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuja bwana mmoja katika maansari akamwambia, ya Rasulullah, na kuomba unisaidie, mimi sina kitu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu inda al-Imam Tirmidhi, anasema akamwambia yule bwana Ansari alikuja kumwomba, akamwambia, je, katika nyumba yako una kitu chochote? Unacho kitu chochote wewe? Akamwambia, hilsun, ninashuka mimi ambayo kwamba tunajifunika na jingine nabsutuhu, tunalitandika chini. Mashuka mawili tuliokuwa nao, na tuna chombo nashrabu fihi alma, tunatumia kwa kunywa maji. Ndio vitu tulivyokuwa navyo hivyo viwili tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule Ansari, niletee hivyo vitu ulivyokuwa navyo. Yule bwana akavichukua vile vitu akaenda navyo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasimama mbele ya maansari na almuhajirin, mbele ya masahaba zake, akawaambia, nani atavinunua vitu hivi? Akasimama mtu akasema, mimi nitavinunua kwa dirham moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudia tena mara ya pili na mara ya tatu, nani atavinunua vitu hivi? Akasimama mwingine akasema, mimi nitavinunua kwa dirhamu mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua zile dirhamu mbili akampa yule bwana vile vitu, kisha akamkabidhi yule sahib almasala, yule alikuja kuomba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkabidhi zile dirham, akamwambia, hizi chukulia ufanyie shida zako na nyingine ukanunue kitu, kanunue kitu ufanyie kitu. Yule bwana kama ilivyokuja katika riwaya, akenda akanunua shoka, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine zinaonesha Mtume ndio alimtilia ile kitu cha kwenye shoka, na nyingine zinasema yule mwenyewe alitia. Kisha akatoka akapotea siku 15, akenda kwenye mashamba huko akakata kuni mpaka akarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ana 15 dirham amezikamata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akasema baada ya pale, ni bora mmoja wenu ashike mzigo wa kuni auweke mgongoni mwake kuliko akenda kwa watu kuwaomba akapewa au akanyimwa. Ni bora ukafanya kazi. Hiyo ndiyo kazi katika nadhari ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuende nukta nyingine ya tatu, tuoneshe zile faida ambazo kwamba anapata yule ambaye kwamba anafanya kazi. Kuna faida gani ambazo kwamba anazozipata? Ya kwanza, mtu ambaye kwamba anafanya kazi anaingia katika msamaha wa kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu al-amalu ibada, kufanya kazi ni ibada. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man amsa kalan min amali yadi amsa maghfuran lahu, yoyote ambaye kwamba ataingiliwa na jioni ikiwa anapata tabu katika kazi yake, anamenyana huku na huku katika kutafuta kitu cha halali, basi mtu yule anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Bali mtu mwenye kufanya kazi, ukiachilia mbali kusamehewa madhambi yake, anaingia katika mahaba ya kupendwa na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, inna Allaha yuhibbul abda almuhtarif, Mwenyezi Mungu anampenda mja mwenye kufanya kazi, na Mwenyezi Mungu anapenda an yara abdahu yatabu fi talabi alhalali, anapata tabu katika kutafuta riziki za halali. Bali kazi imechukuliwa katika Uislamu ni aina miongoni mwa maaina za jihadi fi sabilillah. Yule ambaye kwamba anakwenda kufanya kazi na yale maudhi ambayo kwamba kule kazini anakutana nayo, waman kadda ala iyalihi kana kalmujahidi fi sabilillah, yoyote ambaye kwamba anapata tabu na anaminyika katika kulisha familia yake, huyu mtu ni sawasawa na mtu mwenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kwenye Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifungamanisha jambo la kutafuta riziki na kufanya kazi, amelifungamanisha na jihadi. Akasema, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, na wako miongoni mwa watu ambao kwamba wanakwenda katika ardhi, wanakata masafa kwa ajili ya kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wako miongoni mwao hao Waislamu wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akavioanisha, akaviweka pamoja hivyo vitu viwili, kufanya kazi na kitu kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huna qissa, na hapa kuna kisa ambacho kwamba kilitokea wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume ikiwa amekaa na masahaba zake, akapita bwana mmoja akiwa yuko katika nashat, akiwa yuko katika jidi na kujitahidi katika mwendo wake kuchangamka. Masahaba walipomuona yule mtu anakazana namna ile na amekaza nguvu zake kutembea katika kwenda kutafuta, wakamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, laiti nguvu zile yule bwana alizokuwa nazo angezitumia katika jihadi, basi angelikuwa mbali. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akataka kuifuta ile mafuhumu, ule ufahamu wa wale kwamba kujihadi tu ndio kila kitu katika hii dini. Akawataka kuwaonesha kwamba hata kutafuta riziki ni sehemu ya jihadi. Akazungumza hadithi yake maarufu, idha kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan, ikiwa yule mtu ametoka kwa ajili ya kupigania watoto wake wadogo kuwatafutia riziki, fahuwa fi sabilillah, yule mtu yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana, na ikiwa yule mtu kharaja, ametoka yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini, anawapigania wazee wake kuwaletea riziki ya halali, watu wazima, baba yake na mama yake, fahuwa fi sabilillah, yule mtu pia yuko katika fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a, na ikiwa ametoka anaipigania nafsi yake ili apate yaifuha, apate kuizuia na kuombaomba, fahuwa fi sabilillah, naye pia yuko katika sabili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ametoka riyaan wa mufakhara, kuonesha watu na kujifakharisha, fahuwa fi sabili shaitan, huyu mtu yuko katika sabili ya shaitani. Watu leo wanakwenda kazini, mtu anafika kazini, ameingia ofisini kwake au ameingia garage au ameingia popote pale unapofahamu katika sehemu ya kazi, anachukua simu yake anajipiga picha namna hii, kisha anatuma kwenye mtandao, anaandika niko busy sasa hivi kazini. Unamuonesha nani? Anta fi sabili shaitan, wewe uko katika njia ya shaitani kwa sababu hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaangalieni as-salafu salih, wema waliotangulia walikuwa wanaziangalia vipi hizi kazi, wanaangalia vipi umuhimu wa kufanya kazi. Baada ya kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuangalia hadithi zake zinavyoonyesha umuhimu wa kazi na zinavyoonyesha fadhila za mtu ambaye kwamba anafanya kazi anapata fadhila zipi, tuangalieni wema waliotangulia walikuwa wanaangalia vipi kazi. Qala ahadu salihin, anasema mmoja wema, inna minadh-dhunubi dhunuban, hakika kuna katika madhambi madhambi, hakika kuna katika majidhambi madhambi. Yani ukiangalia yale madhambi ambayo kwamba yapo katika hii ardhi, yapo madhambi la yukafiruha, hayasameheki madhambi hayo, illa hammul iyal, isipokuwa mtu kuwa na mawazo ya riziki yake na kuangalia familia yake. Hayasameheki isipokuwa ukiwa na mawazo ya kutafuta riziki kwa ajili ya kuwalinda watu wako. Hayo madhambi hayo yanasamehekwa na hilo tu. Bal imekuja katika moja wa wema Al-Imamu Al-Auza'i, imepokelewa kutoka kwake yeye, siku moja alimuona Ibrahim bin Adham, kamuona katika majia anatembea akiwa anafanya kazi, anaminyika yule Ibrahim bin Adham. Al-Imamu Al-Auza'i akamwambia Ibrahim bin Adham, akamwambia ala yakfika ashabuk, je, wewe haikutosholezeki watu wako wakakufanyia kazi, wewe ukatulia tu nyumbani kwako? Wewe ni mtu una ilmu, wewe ni mtu una nafasi, wewe ni mtu una hivi. Kwa sababu Ibrahim bin Adham kama inavyofahamika katika wema na katika watu ambao kwamba walikuwa wanafahamika kwa kheri zao. Ibrahim bin Adham akamwambia al-Imam al-Auza'i, balaghani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Imenifikia mimi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anna tahammula fi talabi almaisha, kwamba mtu kustahimilia katika kufanya kazi na kutafuta maisha, thamanuhu aljanna, thamani yake ni kuzawadiwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo kazi Uislamu umeanza kuhimiza miaka mingi. Bal Imamu al-Mufassirin katika asri zetu hizi, Alimamu Sha'rawi ana maneno yake, anaonesha kiasi gani kwamba umuhimu wa mtu kufanya kazi na jinsi ya kujiajiri na kuweza kujituma katika kufanya kazi yako na utavokuwa huru katika mambo yako. Anasema, man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, yoyote ambaye kwamba hatoweza kuchuma kupitia nguvu zake, shoka yake, himma yake, basi mtu huyo hawezi kuzungumza kupitia akili yake. Akili yako haifanyi kazi kwa sababu wewe ni mtu ambaye kwamba umetegemewa upewe, kisha watu wakuamrishe kile wanachotaka. Sasa wewe huwezi kutumia tena akili yako kwa sababu vyote ulivyokuwa navyo ni kusubiri watu wakufadhilishe. Huo ndio Uislamu unavyoiangalia kazi na ilivyoithaminisha kazi. Mwisho kabisa, watukufu wa Islamu, kuna vitu muhimu ambavyo vinafahamika, akhlaqiyati al-amal, akhlaqiyatu al-amal, tabia ambazo kwamba za kufungamana wakati wewe unafanya kazi. Ni vitu muhimu sana kuchunga al-amana, kuwa mwaminifu katika ile sehemu ulioajiriwa. Ni muhimu sana kuwa ni mwaminifu na kuwa mkweli, kwa sababu dhulma yoyote ambayo kwamba utaifanya katika ile kazi yako sehemu ulioajiriwa, basi ujue wewe unajiwashia moto. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata, kila nyama ambayo kwamba imeota, min suhtin, kwa dhulma, umechukua kitu sio haki yako, fannaru aula bihi, basi moto ni bora zaidi ya kuiangamiza ile nyama iliyoota kwa dhulma. Hiyo ndio akhlaqiyatul amal, na kuchunga kufanya al-itqan. Inna Allaha yuhibbu ahad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mmoja wetu, idha amila ahadukum, anapofanya mmoja wenu kazi, an yutqinahu, aifanye kwa njia iliyokuwa nzuri. Al-itqan, al-amana, at-takhtit, kupanga mipango, at-tanzimu, kujipangilia, kisha kufanyia kazi. Na mwisho kabisa hutuba yetu ikatutahadharisha, ikatuambia kwamba lazima tuchunge hizi nyakati ambazo kwamba tuko nazo katika hii dunia, kwa sababu wewe binadamu, innama anta ayyamun, wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yaumun, ikiondoka siku kwako wewe, imeondoka sehemu katika maisha yako. Lazima wakati wako uutumie. Leo watu wamekithirika kukaa katika sehemu kupiga soga ambazo hazina misingi yoyote. Mtu tangu asubuhi mpaka jioni amejilazimisha na sehemu kwa soga tu, na qila wal qal, na maneno ambayo kwamba haimuongezei lolote katika dini yake. Masiku yanapotea, hajengi wala hafanyi katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta katika ardhi hii. Wastamarakum fiha, ametuleta tuijenge hii ardhi, tufanye kazi, tujitume, tutumikie nchi yetu na tutumikie jamii yetu na wale wetu ambao kwamba wako chini. Wakati ni kitu muhimu sana kukichunga na kuwaelekeza vijana wetu, kuwashika mikono, kuwasaidia kimawazo na kifikra. Tusiwaache wakakaa hivi hivi, kwa sababu inna shababa wal faragha wal jida mufsidatun lilmar'i aya mafsada. Hivi vitu vikiwepo kwa mtu kwamba ni kijana, kisha ana nafasi, kisha anao uwezo, vikikutana vitu hivi vitatu kwa mtu, kinachopatikana baada yake ni maangamizi tu. Kijana hana kazi, amekaa, humwajiri wala humpi fikra wala humfanyii chochote, anatoka anakwenda kuombaomba, anaenda kuombaomba mpaka anajizoesha tabia ile. Shida tulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu alizotuwekea katika hii ardhi ni shida endelevu, ni kila siku zinatajaddad, misiba inakuja, harusi zinakuja, mambo mbalimbali. Ikiwa shida hizi ni endelevu, ina maana mikakati ya kuzitatua shida hizi pia zatakiwa zitatuliwe na mikakati endelevu, nayo ni mikakati ya kufanya kazi. Utatatua shida ya leo hii kwenda kuomba kwa mtu fulani. Natambua kwamba yoyote ambaye kwamba utamuomba, hakuna mtu ambaye kwamba hachoki kuombwa. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo ambaye hachoki kuomba.
Lakini binadamu yoyote utakwenda kwake siku ya kwanza atakusaidia, utakwenda siku ya pili atakusaidia, siku ya tatu atakwambia bwana, wako watu wengine waangalie. Lau suila nnasu turatu, ambao si wao, basi itafika wakati pia wale wanakwenda kuwaomba ule mchanga watamwambia bwana, na wewe fanya mikakati ya kuweka michanga yako, sio uje kwangu tutengeneza na wewe mipango. Kwa hii yote Waislamu twahimizana, ni dini ya kazi. Tusisubiriwe tukachorewa vikatuni, mtu kavaa kanzu na kikofia kisha kakaa kwenye meza kuonesha Uislamu ni dini ambayo kwamba haitaki kazi. Ni dini ya kazi. Kazi wenyewe yatakiwa ifahamike kwamba ni ibada na unaingia katika marudhati llahi subhanahu wa ta'ala. Tumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe kazi zilizokuwa na halali, atupe kazi ambazo kwamba zitatufikisha katika kumridhisha yeye, na atuondolee haram ma dhahara minha wa ma dhahara minhu wa ma batan, zilizokuwa wazi na zilizojificha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al qabr wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.